Mtazamaji wa Lokoma TV, hali sio hali kwa sasa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Nje ya geti kuu la kuingilia na mageti mengineyo, hali ya usalama sio kubwa sana. Unaweza kushuhudia mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, lakini pia mashabiki wa mchezo wa soka wakiwa wako wengi nje, maelfu kwa maelfu, mamia kwa mamia, makumi kwa makumi, ambao wanasubiri kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini hali haijawa rahisi. Hali sio rahisi bado, usalama ni mdogo, mageti yamekuwa yameelemewa, unaweza kusema hivyo, bure ya gari. Hali ya usalama bado hairidhishi sana. Vyombo vya usalama wanapambana kuzuia mamia na maelfu ya mashabiki na wapenzi wa mchezo wa mpira ambao wamejitokeza kwa wingi baada ya tangazo la kiingilio cha mzunguko bure. Hicho unachokiona ndicho kinachoendelea hapa, na hapo ni sehemu ambayo vyombo vya usalama vikipambana kuruhusu magari yaingie, lakini pia wakizuia hali ya usalama iendelee kuwa katika hali nzuri. Hili ni geti mojawapo miongoni mwa mageti ambayo kwa hapa sasa hichi ndicho kinachoendelea ndani. Mashabiki na wapenzi wa football wapo ndani wanaangalia boli wengine, lakini wengi mamia na makumi elfu wapo nje na wao pia wakiwa katika hali ya kutaka kujua wanawezaje kuingia ndani. Sio rahisi, sio rahisi kabisa. Mtazamaji wa Lokoma TV, unaona hao watu wote wamekuja kuja kutazama mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns Masandawana, mchezo ambao umebeba hisia kubwa, na baada ya tangazo la kwamba mzunguko ni bure, basi mazingira ya uwanja Benjamin Mkapa hivi ndivyo yanavyoonekana sasa. Mageti yote hayajawa na hali nzuri kwa sasa. Watu wa vyombo vya usalama wanajaribu kuzuia vurugu yoyote isitokee, wanajaribu kuweka hali sawa ya kiusalama, na hongera kwao jeshi la polisi kwa namna ambavyo wanapambana, haijawa rahisi. Kuna nyakati hapa tumeshuhudia mabomu ya machozi yakipigwa, kuna wakati hapa tumeshuhudia wananchi ama raia wakikimbizwa, kutawanyishwa ili waweze hali ya usalama iweze kuwa sawa. Tazama, hii ni hali halisi inaendelea nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sasa hivi. Wakati huu ni takriban kama saa 2 kuelekea majira ya baadaye kidogo. Tazama hicho unachokiona ndicho kinachoendelea nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wenye tiketi ni wengi. Mashabiki wenye tiketi ni wengi. Ngoja, ngoja, ngoja. Kila sana nakwambia usikimbie bila kujua unakimbia nini. Yaani nataka uone unachokikimbia. Kwenye maisha usikimbie tu kwa sababu unakimbia. Unaweza kuona namna ambavyo vyombo vya usalama wanapambana kweli kweli kuhakikisha usalama unakuwa sawiri, unakuwa sawa sawa maeneo haya ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi nafikiri kuna nafasi sasa kwa serikali na vyombo vyake vya usalama kuziangalia hizi taarifa za mechi kuwa bure, zinaweza zikatuletea mambo ambayo sio ya maisha yetu kama Watanzania. Tunahitaji kuwa na mchezo ambao wenye usalama. Tunahitaji pia kuwa raia wawe na furaha na amani, lakini kwa sasa ninachokiona kuna namna ambavyo hali haijawa nzuri, na hii sio utamaduni wa maisha wa Tanzania. Sisi kwetu football ni furaha, watu wafike waingie uwanjani waangalie, lakini kwa hali ilivyo sasa inaonekana utaratibu haukue kwa vizuri na wanaohusika nafikiri kuna nafasi ya klabu ya Yanga kujifunza kwenye hili, ili wakati mwingine wakiweka mechi bure basi kwa kuna mazingira ambayo wameandaa vizuri kwa mashabiki wao. Tazama mashabiki wao wanakimbia kimbia, hawana mwelekeo sahihi, hawajui wapite geti gani, hawajui wafanye nini ili waweze kuingia ndani wakiwa na amani na furaha, ili waende kushuhudia shughuli yao kubwa ambayo wamejitokeza kwa wingi, wameitikia wito wa mchezo mkubwa, lakini hali haijawa rafiki kwa kweli. Naona kazi hiyo, wadada kwa wakaka, wababa kwa watoto, wote hawajui waende geti gani. Hii ni hatari kwa sababu mashabiki wenye tiketi hawajui waende geti gani. Geti kuu hali ndio ile pale inaonekana kama vile Benjamin Mkapa Stadium, uwanja wa Benjamin Mkapa, na wenyewe pia hili ni eneo ambalo limezoeleka kuwa jeupe pe kabisa kwenye michezo mikubwa kama hii. Hili ni eneo ambalo limezoeleka kuwa na mageti ama vizuizi vya usalama, lakini hii leo pamekuwa kama shamba la bibi, yani kila mtu anayeweza kulima na alime, anayeshindwa kulima na avune. Unaweza kushuhudia namna wananchi wanahangaika, maskini hawajui waende wapi, hawajui geti gani ambalo wanatakiwa kwenda kuingia uwanjani wakaangalia starehe yao, wakamwangalia Pacome Zouzoua, Khalid Aucho, Djigui Diarra na wengineo. Hakika hali sio Ya kupendeza wala sio ya kuridhisha sana. Mageti yamefungwa, lakini uzuri kwamba vyombo vya usalama wamekuwa na wao pia wako makini sana. Mpaka sasa hakuja kuwa na madhara ya mtu kuumia wala hakuja kuwa na madhara yoyote makubwa, ila wananchi na mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia mashabiki wa mchezo wa mpira Tanzania wengi mno wapo nje, hawajui nini wanaweza kufanya ili waweze kuingia. Na hii ni Lokoma TV kutoka hapa maeneo ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa nje, lakini ukiangalia uwanja kwa ndani unaweza kuvuta uwanja ndani namna ambavyo taa zinang'ara. Hiyo ni ishara kwamba muda wote kutoka sasa shughuli kubwa ya Mamelodi wakiwa ugenini dhidi ya Yanga mwenyeji ambayo itakwenda kutamalaki katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, robo finali ya hatua ya kwanza kabla mchezo marejeano. Haya sasa, huo ndio uwanja kwa hali ya mbali ulivyo tayari umenoga. Na kwa taarifa tu kwa mashabiki walio ndani, uwanja umetapika ama uwanja umenona ama uwanja umenenepa, nikiwa namaanisha uwanja mashabiki ni wengi sana walioingia ndani, lakini pia katika hali ya kustajabisha sana mashabiki walio nje pia ambao ni wengi kuliko hata walio ndani. Kama hawa nje wakiruhusiwa kuingia ndani, maanake inawezekana uwanja ukaelemewa ukazidiwa na mzigo ambao utakuwa umeubeba. Mamelodi Sundowns wako Dar es Salaam Tanzania, Yanga wanawapokea wageni wao katika mchezo mkubwa ambao utakwenda kupigwa dakika chache kutoka sasa, lakini uzuri ni kwamba tupo mpaka pale itakapokuwa shughuli hii imetamanika. Bwana, mimi ni Sike Fred Eli Capitano, niko na Rafael Genius kutoka Lokoma TV, na hii ndio hali halisi ilivyo nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mageti yote makubwa. Hali ya usalama ni kubwa, lakini mashabiki na wanachama waliojitokeza ni wengi. Nataka nikazungumza na Tanzania wanasema nini kwa hali hii uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi nafikiri kuna nafasi sasa kwa serikali na vyombo vyake vya usalama kuziangalia hizi taarifa za mechi kuwa bure, zinaweza zikatuletea mambo ambayo sio ya maisha yetu kama Watanzania. Tunahitaji kuwa na mchezo ambao wenye usalama. Tunahitaji pia kuwa raia wawe na furaha na amani, lakini kwa sasa ninachokiona kuna namna ambavyo hali haijawa nzuri, na hii sio utamaduni wa maisha wa Tanzania. Sisi kwetu football ni furaha, watu wafike waingie uwanjani waangalie, lakini kwa hali ilivyo sasa inaonekana utaratibu haukuwe kwa vizuri na wanaohusika. Nafikiri kuna nafasi ya klabu ya Yanga kujifunza kwenye hili, ili wakati mwingine wakiweka mechi bure, basi kwa kuna mazingira ambayo wameandaa vizuri kwa mashabiki wao. Tazama mashabiki wao wanakimbia kimbia, hawana mwelekeo sahihi, hawajui wapite geti gani, hawajui wafanye nini ili waweze kuingia ndani wakiwa na amani na furaha, ili waende kushuhudia shughuli yao kubwa ambayo wamejitokeza kwa wingi, wameitikia wito wa mchezo mkubwa, lakini hali haijawa rafiki kwa kweli. Naona kazi hiyo, wadada kwa wakaka, wababa kwa watoto, wote hawajui waende geti gani. Hii ni hatari kwa sababu mashabiki wenye tiketi hawajui waende geti gani. Geti kuu hali ndio ile pale inaonekana kama vile Benjamin Mkapa Stadium, uwanja wa Benjamin Mkapa, na wenyewe pia hili ni eneo ambalo limezoeleka kuwa jeupe pe.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.